Ndindi Nyoro, you are one person who has been proposed, or we've been thinking, or that we have been proposing that you could be a running mate to one of the people out there. Tulikuwa tunadhania tungekupropose uwe deputy president wa mtu fulani. Imekuwa ikisemekana wewe ni mole wa Kasongo, mole wa President Ruto. Sisi ambao tunaishi na wewe huku mlimani, sorry, tumekuwa tukikana hayo maneno, tukasema Ndindi it's a man of himself. We could not believe that indeed wewe ni mtu wa Kasongo. Hatungeamini, but saizi nimeanza kuona kweli lisemwalo lipo, kama halipo laja. Hiyo the behavior you did the other day, kuhepa bunge, kuhepa wakati Gachagua alikuwa anakuwa impeached, you can't redeem yourself now. Nimeona watu wengine wakikwambia you redeem yourself by, I don't know, joining which party. Even if you come to DCP, the most popular party in Central, hautapata kitu. By the way, hutachaguliwa sasa. You've done so much. Na nishawahi kuja hapa nikaambia Wakenya kwamba mlima afadhali usilete development, ukae bila maendeleo, lakini usiwe traitor ama mole. If you betray watu wa mlima, that's why we draw the line. That's why we draw the line. Tunaicholea hapo hapo kwanza ya red kwamba wewe si wetu. Hatuoni vile unaweza kuwa mtu wetu alafu wakati tunakuhitaji wewe upatikani. So kweli nimeamini wewe ni mtu wa Ruto, na nita advise Ruto kidogo. I don't qualify to advise him, but I'll tell him. Kuna msemo inasemekana unaweza chukua huyo Ndindi Nyoro kuwa deputy president wako 2027, kwa sababu umeahidi watu wengi sana Bwana Ruto. Lakini ukidhania Ndindi atakuletea wafuasi, ni kuahidi usahau. It will not happen. Ndindi hakuna watu atakuletea hata yeye mwenyewe saa hizi. Ukijua ile maendeleo amefanya, the fact that amekuwa traitor, amebetray watu wa mlima, hata kuchaguliwa tena itakuwa tena ni shida. Tunakuondokea Bwana Ndindi. Na unajua watu wa mlima wakiamua kukuondokea vile wanafanyanga, you know very well, you don't need to be told. Wakikuondokea wamekuondokea. Hatukuwa tunataka kuchapa sana vita mingi, but tukitaka kukosana na watu wa mlima saa hii, mention ama suspicion tu ati wewe uko na uhusiano na Ruto. And I think Ruto knows as much, and I hope so, because ukitaka kuwa adui wa mlima, adui wa mlima ni hiyo tu jina, usikike unaitaja positively. Ukitaja hiyo wewe na sisi, na tunasemanga kweli hapa, tunasema hakuna kitu Ruto mwenyewe ametufanya direct sisi kama watu wa mlima, lakini uchumi wetu ulienda chini wakati wake. Yes, ulienda chini kidogo wakati wake. So maneno yetu yote ile bank tunaingianga tunachukua baloni, hiyo haijakatazwa. Bank zetu za Equity unaingia tu hapo, unajaza karatasi hapo, unapewa pesa. Hiyo bado inaendelea.
Hakuna mahali. Lakini sasa biashara zetu ndio amekataa kupromote, tukakasirika, akatuahidi vitu mingi. We niambie, Nithi Bridge kwa mfano, ameahidi watu mara ngapi? Unaona? So hata ukichukua Ndindi Nyoro, we Rais Ruto, itakuwa we wachana tu watu wa mlima. Nimekuahidi, nimekuambia kwa most of my videos, nimekuambia sisi tushaondoka na tuko tayari kuwa hata opposition. We are even ready. If it means bora tusiwe laini moja na upande moja na wewe Ruto, wewe uwe upande ule, mkuwa na huyo Ndindi wako, na sisi tuwe upande huu mwingine. It is as simple as that. Hatutaki maneno ya Ruto. Na hii tumeunda kiwa uadui almost permanent. Hakuna wakati tutakuwa side moja na wewe. Sijui vile I don't know utatufanya nini ndio roho yetu irudi kwako ya mlima. Hata ukichukua Gachagua today urudishe kwa deputy president, bado Gachagua atakuja akiwa individual. Yes, sisi hatutarudi. Kama tuko tayari kuwa opposition, nini, tuko tayari, tumeongea na intelligence wako lazima wamekwambia watu wako tayari kuwa opposition, wakae, bora wakae. Kwani Wajaluo saa hizi, okay, hakuna maendeleo kubwa inaendelea kule, lakini sasa si ilikuwa inasemekana watapelekewa maendeleo kwa sababu na wako opposition. Sio lazima uwe kwa serikali ndio ukule ama ndio uletewe lami ama ufanyiwe vitu zingine. Sisi hatuhitaji lami, tuko na za kutosha. Hata ikifika hapo at that level mali ziko saa hii, tuko na za kutosha. Half of this country lami, or even 80% ya, 80 to 70 to 80% ya barabara za Kenya zile ziko na lami ziko mlimani, hapa kwa mlima. So sisi hatutaki zingine, na tunasemanga wekea watu wengine pia, ndio tukienda kufanya biashara kwao tupate hiyo barabara ziko sawa. Yes, sisi wacha kutuwekea zingine, wacha vile unakimbiza hapa Olkarau. Ruto, wachana sisi, chukua Ndindi na wale watu unataka Kimani Ichung'wah, hiyo group yote ni wachache. Ukweli ni kwamba Ndindi, kama umebehave hivyo, hautapatia Ruto more than, utapatia Ruto, huwezi pata hata watu 10 wewe Ndindi wa kupeleka kwa Ruto. You are not with us, you are not ready, we are not ready for betrayal. So anybody who did not vote, afadhali hata ukienda uvote tu, uvote tu useme yes ni mzuri, but hii hypocrisy ya kujificha, we are very very mad with you. Tumekasirika sana na wewe Ndindi. Afadhali uwe kwa wewe, look at Kamba MPs, all of them from A to Z walisema no, wako kwa ile namba ya 40. Wakamba wote manake wajua hiyo kitu inafinya watu wao. Hapa kwetu wote wali abstain, but definitely walivote yes. Hiyo ni kuvote yes. Thank you so much kwa wale walivote no, akina Jane Kihara, kina Mwafrika hapa, Kamande Mwafrika hapa Kasarani, na huko Kasarani, hiyo group yote, oh, walivote yes. I mean walivote no. Congratulations. Na tutawa reward ikifika next year. We shall reward you. Anybody ule amesimama upande wa mwananchi, na tunataka Wakenya wagoje waone akina Sabina Chege na hao akina Wamuratha na akina Gathoni Wamuchomba na hii group yote inaimba wimbo wa Kasongo. Mngoje tu mtuulize next year. Ask me next year hapa. Yes, ndio what yeah, we are not ready to be on the same side na hao watu. Traitors, never, never. Thank you.